Taarifa zilizotufikia leo hii ndani ya NiaMedia ni taarifa kutoka huko nchini Misri. Mgombea urais wa zamani ahukumiwa kifungo cha miaka 15. Mahakama nchini Misri imemhukumu Abdel Muneim Abdel Fattah mwenye miaka 70 kifungo cha miaka 15 gerezani kwa makosa mbalimbali ikiwemo kusambaza taarifa za uongo na kupanga njama za kuipindua serikali hiyo. Abdel Fattah alikamatwa mwaka 2018 baada ya kuikosoa vikali serikali ya Rais Abdel Fattah el-Sisi. Pamoja naye watu wengine kadhaa kutoka kundi la Muslim Brotherhood nao wamehukumiwa kifungo gerezani. Mashirika ya kutetea haki za binadamu yanasema kukamatwa kwao ni sehemu ya ukandamizaji dhidi ya wapinzani huko nchini Misri. Endelea kusubscribe katika YouTube channel zetu za NiaMedia ili uweze kwa kwanza kupata taarifa zetu za kijamii, kiuchumi, kisiasa, kiutamaduni na za kimichezo. Vilevile usisahau kwenda kutufollow katika paji zetu za mitandao ya kijamii, yani Instagram, Facebook na Twitter, andika NiaMedia ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Nikusogezea taarifa hizi ni mimi mwanahabari wako Mustafa Kaoneka wa NiaMedia.